Bana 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 bana, mambo hayo, mambo mazito sana hapa, mambo mazito sana hapa, mambo mazito sana hapa. Mambo mazito sana hapa, mambo mazito sana hapa, mambo mazito sana hapa. Popote pale ulipo, mambo vipi? Endelea kusubscribe channel hii ya Mfalme wa Soka. Gusa alama ya kengele pale, tuondoke, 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 na gusa alama ya kengele ili uweze kupata notification na mambo yaendelee kuwa bol bol. Bana, taarifa jioni ya leo, breaking news. Taarifa ya mapema sana.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.
Breaking news. Taarifa ya mapema sana. Tumeona bwana, taarifa iwafikie popote pale ulipo. Dabi ya Kariakoo iliyokuwa ifanyike Mei 3 katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Sasa mwenyeji wa mchezo amechagua kutumia uwanja wa Meja General Isamuyo, Meja Jenerali Isamuyo pale Mbweni jijini Dar es Salaam. Mbweni pale ambako Simba huwa ndo anatumia ule uwanja kama uwanja wake wa nyumbani. Yes, kwa hiyo Simba nao wanaenda kukutana na wananchi Yanga Afrika Mei 3 katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuyo. Moja ya mechi ambayo imezua gumzo sana, moja ya mechi ambayo mnyama anaitaka, moja ya mechi ambayo Yanga anaitaka, Simba anaitaka mechi kwenda kukata gepu la pointi 5 zibaki 2. Yes, angechukua 3 zinabaki 2 katika zile 5, lakini Yanga anataka hii mechi akaongeze gepu lifike pointi 8 ili basi aweze kuupalilia ubingwa wake. Lakini bwana, taarifa imetoka jioni ya leo kutoka mamlaka ya kandanda Tanzania, bodi ya ligi ambayo ndio wasimamizi wa ligi kuu, lakini pia shirikisho la kabumbu Tanzania TFF, kwamba mechi hiyo ambayo ilipaswa kwenda kuchezwa uwanja wa Mkapa sasa rasmi mwenye mechi Simba Sports Club yeye ameopt kuchagua ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Kwa nini mechi hiyo imehamishwa pale? Bodi ya ligi imetoa taarifa kwamba uwanja wa Benjamin Mkapa uko kwenye matengenezo, hivyo hautoweza kutumika kwenye mechi ya dabi ya Kariakoo ya Mei 3 mwaka 2026. Kwa hiyo mambo yako hivyo bwana. Mnyama shughuli amepeleka pale Meja Jenerali Isamuyo. Sasa bwana, tukija kwenye takwimu na rekodi, Simba uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuyo ameufanya kama uwanja wake wa nyumbani na amekuwa akipata matokeo sana pale. Amekuwa akishinda mechi zake pale. Tangu Simba ametua katika dimba la Meja Jenerali Isamuyo hajawahi kupoteza mchezo hata mmoja. Na hapa rekodi, alafu za Yanga nitakwambia pia. Simba Sports Club hajapoteza mchezo hata moja katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Tunafahamu ya kwamba ameanza kucheza pale. Ukiachana hivyo ni sare moja pekee ambaye ametoka pale dhidi ya kocha timu ya Mtibwa Sugar, ile sare ya 1-1, lakini the rest kwenye ligi tangu msimu jana na msimu huu mnyama akitua pale huwa anapata matokeo mazuri sana. Na Simba Sports Club mbele ya JKT Tanzania, ambaye JKT ndo amekuwa gumu, ule ndo uwanja wake wa nyumbani. JKT hajawahi kumfunga Simba. Simba amekuwa akiokota matokeo mbele ya JKT Tanzania pale. Lakini guess what? Young Africans Wamekuwa wakipitia magumu sana katika ule uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Wameshindwa kumfunga JKT Tanzania pale. Wanapambana ni sare, wanapambana zaidi ni sare ambazo wamekuwa wakizitoa pale katika uwanja ule wa Meja Jenerali Isamuyo. Hajawahi kufunga na JKT, lakini amekuwa akikutana na sare pale, akiambulia sare, akidondosha dondosha hizo alama. Lakini wakitoka na Yanga wakienda kucheza na JKT nje ya Meja, Yanga amekuwa akiibuka na ushindi mkubwa sana. Kule Chamazi Yanga anaibuka na ushindi, pale KMC Yanga anaibuka na ushindi mkubwa sana. Lakini wakifika pale kwenye Meja Jenerali Isamuyo, hatujui katika lile dimba Yanga huwa anapitia ugumu gani. Ukifanya reference hapa na pale utagundua uwanja wa Meja ni mgumu sana kwa Yanga. Yaani uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo ni mgumu sana kwa Yanga kupata matokeo. Sijajua wachezaji hawajazoea ule uwanja. Of course ule ni uwanja mkubwa. Ukiacha uwanja wa Benjamin Mkapa, uwanja uliofuatia kwa ukubwa ni uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo kwa mapana pamoja na marefu, kwa maana imezidi uwanja wa Benjamin Mkapa. So ule uwanja ni uwanja mkubwa, ni uwanja mrefu, alafu ni uwanja mpana pia. Lakini ulinzi pia unaimarishwa sana pale. Ulinzi unakuwa wa kiwango cha juu sana pale Meja Jenerali Isamuyo. Kwa hiyo wao Simba wamezoea ule uwanja na wamekuwa wakipata matokeo chanya kabisa katika uwanja wa Meja Jenerali Isamuyo. Lakini kwa upande wa Yanga wao wamekuwa wakipitia maswaibu kupata matokeo katika mechi hiyo. Sasa Simba kwa nini wameopt kutumia ule uwanja? Kwa sababu kiusema kweli wanataka ligi na wanaitaka hiyo mechi. Wameona kabisa sehemu ambapo wanahitaji kwenda kumfunga Yanga Afrika, sehemu ambako wanataka kwenda kuchukua hizo alama tatu wakati gap zibaki pointi 2 ni pale Meja Jenerali Isamuyo, na wanauamini ule uwanja kwa sababu wamekuwa wakipata matokeo na umekuwa ndio uwanja wake wa nyumbani. Yanga uwanja wake wa nyumbani ni KMC. So Simba Sports Club wanaamini zaidi ule uwanja, mbali ya wao kuwa na kikosi bora, mbali ya Yanga kuwa na kikosi bora, lakini wao wameutumia ule uwanja, wanajua chocho zote in and out, wanajua marefu yake, wanajua mapana yake, wanajua makadirio wakati wa mchezaji kukimbia uwanjani, work rate yake na kila kitu, kwa maana uvumilivu, endurance, kila mchezaji anajua ukabili dakika 90 katika uwanja ule pale. So ni mechi nzuri sana, nimeona mashabiki wengi wamezungumzia hilo. Mashabiki wa Simba wao wanafurahia sana kuona uwanja umechaguliwa Meja. Mashabiki wa Yanga wanasema tutakuja hivyo hivyo jeshini tukutane pale. Sasa hawa ni majaya tu wanakutana kwenda kupimana uwezo, lakini Simba Sports Club kama atashindwa kushinda hiyo mechi ya Mei 3, atakuwa ameenda kujivulia kabisa heshima ya kwamba yeye ni mpinzani chanya wa Young Africans kwenye dabi ya Kariakoo. Ameamua kumpeleka Meja kwa sababu ana confidence, anajiamini, wachezaji wake wanajiamini pia, kwa sababu alikuwa akipata matokeo na amekuwa akicheza pale. So Yanga ambaye yeye ni kama mgeni katika ule uwanja kwa sababu amecheza mara chache sana tangu ule uwanja umewekwa sawa, Yanga hajawahi kupata ushindi mbele ya JKT Tanzania, na ndio mechi ambazo Yanga amecheza dhidi ya JKT. Lakini Simba amecheza mechi zake pale, amecheza mechi zake nyingi sana pale na amepata matokeo sana pale, na msimu huu mechi zake asilimia zote amecheza pale, ukiacha namna ambavyo alihama kwenda Arusha katika mechi kadhaa zilizopita hapo juzi, kutokana na ratiba jinsi ambavyo ilikuwa inamtaka kucheza kule. So Simba Sports Club ana uwezo mkubwa sana hii dabi kwenda kufanya chochote kitu, kwa sababu amepelekwa na ameenda kwenye uwanja ambao yeye anaumudu, uwanja ambao anauamini, lakini pia uwanja ambao amekuwa akiutumia kama uwanja wake nyumbani. Lakini wasiwabeze Yanga. Yanga wana kikosi imara, wana kikosi bora, wana uwezo wa kufanya chochote kitu popote pale ambako utampeleka. Yanga wana quality ya kuamua, wana wachezaji ambao wanaamua matokeo, kwa maana game changers wapo wengi. Yanga wamesaliwa na wachezaji wao wale wale muhimu ambao kwenye dabi zote wamekuwepo na wamekuwa wakifanya balaa zito. Pacome Zouzoua, Maxi Mpia Nzengeli yupo ndani, wanamkosa muda kwa sababu ya adhabu aliyofungiwa mechi 3, lakini the rest wako ndani. Diarra amerejea, Baka yuko ndani, Mwamnyeto yuko ndani, lakini ukiangalia pale chini Duke Abuya yuko ndani, Damaro Kamara yuko pale, na ukiangalia Max yuko ndani, Pacome yuko ndani. Pale juu Dube yuko ndani ambaye naye pia amekuwa akiwapa adhabu sana Simba Sports Club. Kwa hiyo Yanga bado wana quality, wana wachezaji wao, wame maintain wachezaji wao wale wale ambao mara zote wamekuwa wanapeleka balaa kwa Simba. Lakini Simba Sports sio ile Simba ambayo ilikuwa mchekea mchekea. Ni Simba ya maana sana, Simba ambayo imesheheni nyota wengi sana. Anicet Oura, star, mwamba kweli kweli, mtu ambaye akiweka mpira mguuni kupokonya na kwa ngumu sana. Akiingia kwenye eneo lako la hatari anakufanya vibaya. Lakini una Libasse Gueye ambaye kazi yake yeye ni kukuhangaisha kwanza uchoke. Ule upande wa kulia anapeleka mafuriko kwa Zimbwe kweli kweli, kwa maana kutakuwa kuna haja ya wachezaji wawili wa Yanga wote kumlinda na kumuinda Libasse Gueye. Wakati wanamuinda Libasse Gueye, huku kuna watu wanachafua pale katikati, kina Oilo Joseph Loemba, kina Chama Clatous, baadaye kina Morris wanaingia pale. Kwa hiyo unaona wazi ni mechi ya kupimana ubavu sana. Hii Simba sio ile Simba ya kina Che Fondoh Malone. Hii Simba sio ile Simba ya kina Henock Inonga Baka ambayo Unaona kabisa dakika ngapi mchezaji kashaumia katoka. Yes, lakini ni Simba wachezaji wenye njaa. Hii ni Simba wachezaji wenye kuhitaji mafanikio. Hii ni Simba wachezaji kuwa na uchungu katika kila mechi. So nafikiri Simba sasa ana asilimia kubwa zaidi kwa sababu kwanza ni uwanja wake nyumbani, pili anauzoea ule uwanja, anaofahamu kabisa, alafu tatu chachu ya wachezaji pia kupambana. Lakini pia Yanga nimepata taarifa kwamba huenda wakaweka bonus kubwa sana kwenye dabi ili aweze kushinda. Kumbuka Yanga ina watu wengi wana pesa nyuma ambao mara zote wamekuwa wakijiachia na wakitoa, lakini GSM anadi kipaumbele. Kwa upande wa Simba bana, nao inabidi watoe mzigo mrefu sana awamu hii kuboost pia matokeo, kuweka mzigo wa maana, kwa sababu wakipitwa gepu na pointi 8 na Yanga kuwakuta pale inakuwa mtihani moja kwa moja, unaweza ukampa Yanga ubingwa, lakini Simba akifanikiwa akienda akikata zile points tatu zinabaki mbili, ambapo hesabu za Simba zinaweza kuwa vizuri sana kwenye ubingwa, kwa maana sasa kila mmoja anamwambia mwenzake atoke sare ama vipi, kwa sababu fahamu pia mara baada ya hapo Yanga atacheza mechi zake, lakini atakutana na Azam FC ambayo Azam kwenye raundi ya kwanza walitoka suluhu ya bila bila. So utaona Azam namna ambavyo anapokonya alama mbili mbili kwa hawa jamaa hawa vigogo Simba Yanga. Simba ameokota alama mbili pekee, yani Azam amechukua alama 4 kwa Simba. Alimfunga raundi ya kwanza akaja akachukua sare katika mechi nyingine iliyofuata. Kwa hiyo Azam amechukua alama 4 kwa Simba. Simba yeye kwa Azam amechukua zake point moja tu. So utaona namna ambavyo Azam amekuwa akiwapunguzia alama hawa vigogo. So Simba akilini mwake anawaza akakate zile points, na yeye ndio pekee ambaye anaweza pengine akafanya hivyo dhidi ya Yanga, na baada ya hapo amwachie msala Yanga dhidi ya Azam FC. E bana, hii dabi ya Kariakoo ndani ya Meja Jenerali Isamuyo pale jeshini haina kipengele, na kipengele labda uje nacho wewe, na naamini hii ni dabi ambayo itakuwa ya msisimko na dabi ya mvuto kuwahi kutokea siku zote ambayo tumewahi kushuhudia, kwa sababu quality Simba wanayo, Yanga wanayo. Ukiangalia back line up ya Simba utamwona Ushindi Rock, utamwona mtaalam pale wa kuitwa Ismail Olivia Ture, Shomari Kapombe, lakini kule utamwona Kibabage ambaye hapa katikati alizua gumzo sana. So watu wanataka kwenda kuprove uwezo wao, watu wanataka kwenda kuonyesha kitu gani ambacho wanataka kufanya, watu wanataka kuonyesha new ambition, wanataka kuongeza kitu gani kwenye kikosi chao. Endelea kusubscribe, tutakuwa nakupa updates na countdown ya mechi ya dabi ya Kariakoo, namna ambavyo mambo yanakwenda. Endelea kusubscribe hapo, gusa alama ya kengele. Na mechi ya Yanga na Azam kesho nitairusha live hapa hapa kupitia Mfalme wa Soka mapema saa 2 dakika 15 za usiku.
Kwa mara nyingine tena Toyota Harrier inatoka kupitia Royal Win Plus ya PMBet kwenda kwa mshindi ambaye amepatikana kutokea Vikindu. Na hapa niko naye, tutazungumza naye mawili matatu, lakini kubwa ni kufahamu furaha yake baada ya kuipokea Harrier kutoka PMBet. Mambo?
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Leo John Nzeko.
Kwanza umependeza.
Asante.
Hongera sana.
Asante sana.
Pili, hongera kwa ushindi wa Toyota Harrier.
Asante sana.
Ulisikiaje mara ya kwanza wakati wanakutaarifu umejishindia gari?
I was so happy. Nilikuwa na rafiki yangu, tulikuwa tunaenda kuchukua maji. Nilikuwa na rafiki yangu ya Daiza Omagala. Nikakutana na text ya PMBet kwamba umejishindia Toyota Harrier. Yeah, it was like so amazing. Yani. Yeah.
Experience imekuwaje sasa? Yani maisha yamekuwaje baada ya kujua kwamba mimi nimeshinda gari kutoka PMBet?
It changed everything.
Unajishughulisha nini leo?
Mimi ni gym trainer, lakini home workout trainer, lakini pia ni diet coach.
Mchezo gani hasa ambao unapenda kucheza leo?
Aviator, always Aviator.
Always Aviator.
Yeah.
Baada sasa ya kujishindia ushindi huu hapa kwa siku ya leo, mipango ipoje? Kuna watu ambao ushawashirikisha labda?
Ya, baadhi nimewashirikisha, sasa watu wangu wa karibu tu.
Muda gani unacheza Aviator wewe?
Ni kama miezi 4 sasa tu.
Oh.
Yeah, 4 months.
Miezi 4 aliyokucheza Aviator, leo hii anamiliki Toyota Harrier kutoka PMBet. Hakikisha nafasi hii na wewe unaitumia vizuri kwenye website ya pmbet.co.tz.